Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحباب، أحباب المصطفى صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sina jingine ila nimesimama kidogo kuikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'u alqur'ana wazayyinuhu biaswatikum, isomeni Qur'ani na muipambe kwa sauti zenu. Hili ni muhimu ndugu zangu, ni muhimu sana. Utajifundisha Qur'ani, utajifundisha makharij, utajifundisha ahkam, kadhalika utajifundisha mazingatio, kuizingatia Qur'ani. Qur'ani inataka kuzingatiwa na hilo ndo muhimu zaidi. Lakini hapa pana usia, anatuhusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tuipambe kwa sauti zetu. Wallahi ndugu zangu, Qur'ani inaposomwa kwa sauti nzuri ni masdar al-khushu' wal khudu'. Hebu imagine umekwenda msikiti unasoma Qur'ani, imamu anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, basi wallahi utarejea tena. Na wengi tuna experience kama hii, unapokwenda sehemu ikasomwa Qur'ani kwa makhariji sahih na ahkamu zake, kisha na sauti nzuri, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, Al-Quran nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuteremshia kitabu hiki ni nur, na katutumia kiongozi mwema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nur, nurun ala nurun ala nur. Allahu akbar. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie Qur'ana rabia qulubina, tena wa dhahaba humumina wa ghumumina. Naam ndugu zangu, kweli chache, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.